Naam, karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza yale ya kimichezo na burudani. Langu jina naitwa Kaisedo Abongo Derek David Kahimba, niko hapa kwa ajili ya kukupasha mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Nikujuze na nikwambie tu, kama bado haujasubscribe fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mimi naripoti kutokea hapa stesheni Kaburi Moja. Lengo na madhumuni yangu niweze kukupasha na kukujuza kile kinachokuwa kikihusiana na michezo na burudani. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka pale tamati nitakapokuwa nikihitimisha mahojiano yangu haya na mchungaji wa Simba Sports Club. Heri.
Tunamshukuru Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uzima upo?
Mungu ni mwaminifu sana. Yeah.
Kila jambo na nyakati zake.
Yeah.
Na jambo la Simba Sports Club lilikuwa na nyakati. Hatimaye nyakati kama zile nyakati, na kila mmoja kiu na shauku kuiona Simba Sports Club ikielekea kwenye nchi ya ahadi. Maandiko matakatifu kwa mujibu wa kile kitabu cha Luka kinasema, nitawatoa katika nchi hii na nitawapeleka ile nchi iliyojaa maziwa na asali. Kwa mujibu wa kitabu cha Luka kimeandika hivyo.
Kwa tunamshukuru Mungu sana. Umeona bana?
Kivingine
Mmoja kivingine, mmoja kimaandiko zaidi. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa sababu imeandikwa kila jambo na nyakati zake na kila jambo lina mwisho. Simba inakoelekea wanaenda kusimama, Simba inaenda kusimama. Yaani ukishaona hizi kelele zote hizi, milio yote hii, kuna kitu kinaenda kutengenezwa. Umeona? Wote wanaozungumza wana nia nzuri. Kila mtu anaona kwamba akizungumza hivi ndio sahihi, akizungumza hivi ndio wanaenda kutengeneza kitu imara sana. Ila sasa hivi hatutakiwi tena tustiki katika mambo ya kulaumiana. Umeelewa? Sasa hivi ni kwa ajili ya ligi kuu. Sisi sasa hivi tuna mechi dhidi ya Pamba. Ya kesho. Mechi ya kwanza tumepata point 3. Inabidi tuunganishe nguvu ili tuweze kushinda mechi ya kesho. Haya maneno maneno haya, mimi ningetamani hao wote hao wanaopiga makelele makelele hao wangepumzishwa ndani wote.
Ulitamani hawa?
Wote wanapiga piga makelele hao. Huyu anamsema huyu, anamsema huyu. Mimi ndio bwana sasa hivi ujioni kwamba namsema huyu, namsema huyu.
Wewe umesimama kwa ajili ya Simba.
Mimi sasa hivi nimesimama kwa ajili ya Simba. Sasa hawa wanapiga piga makelele zamani wote wapumzishwe ili ligi ikiisha watoke.
Wapumzishwe wapi?
Hao hizi mechi za kanda ya ziwa zikiisha ndo watoke. Ili kuwe na utulivu. Huyu anatoka anamlaumu huyu, huyu anatoka anamlaumu huyu, huyu anatoka anamlaumu. Majina yamekuwa mengi, mara machawa, mara sijui hao wamsupport huyu. Mimi nilichoamua sasa hivi, nikimwona mtu anayezungumzia mambo ya watu, mimi namkimbia.
Yaani wewe upende mtu amtaje?
Sitaki tena, sitaki tena sasa.
Mtu amtaje kiongozi.
Sasa hivi sitaki mambo hayo. Sasa hivi nataka kumsikiliza mtu ambaye anaizungumzia Simba kwamba je, hizi mechi za kanda ya ziwa tunashinda zote, tutashindeje? Ndio kitu ambacho nataka kukifanya.
Ni namna gani mtafanya ili muweze kuondoka na alama tatu?
Na mimi jana usiku nimeomba sana ili Simba ikae level. Haya maneno maneno haya yaishe, watu wasimame kwenye. Na nimependa sana alivyosema Ahmed Ally leo kwamba tustiki kwa ajili ya ligi kuu. Hawa wanaozungumza wasitishe. Wasitishe maneno yao, wasitishe. Ama wametumwa hawakutumwa, matakao yao wasitishe. Waiongelee Simba. Si tu kwa ajili ya Simba. Sasa unazungumza mambo ya watu wanakusaidia kitu gani? Sio, umeelewa? Kama wanagombana acha wagombane wao. Wewe stiki na timu yako ya Simba. Wewe kwa sababu wewe ni shabiki. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi kuanzia leo, yoyote mimi nayemuona anayesema Simba, anayesema viongozi, mimi naona ni adui. Haitaki Simba mema. Sasa hivi tustiki, kama kuongea washaongea sana. Sasa hivi wanyamaze kimya. Yaani kuanzia sasa hivi wanyamaze kimya kuanza kuzungumzia watu. Sasa hivi watu wastiki kwa ajili ya klabu ya Simba. Full stop.
Migogoro ya nini haswa kwenye klabu ya Simba?
Wao wanajua wenyewe bwana. Tena na mimi nataka kuniingiza kwenye mapambano. Mimi sasa hivi mimi siko huko. Mimi sasa hivi niko kwa ajili ya Simba yangu. Basi. Haya mambo ya maneno maneno wabaki nao huko. Hatutaki sisi maneno maneno ndani ya Simba. Haya maneno yao wabaki nao. Mimi sasa hivi niulize, je, kesho tunashindeje? Je, mchungaji umeomba? Je, Simba kesho inakuwa kwa vipi? Kwa sababu gani unajua hujaelewa? Sisi tunataka kanda ya ziwa tukitoka tu tumeondoka na pointi ngapi? Pointi 9. Si umeelewa? Hesabu ya ubingwa mwaka jana tumekuja kukumbuka, kumbe mechi na Mtibwa tungeshinda Simba ingekuwa bingwa. Ila watu wanaenda sio mechi ya Yanga, wanaenda mechi ya Azam. Mechi na Mtibwa ile tungeshinda ile mechi Simba ingekuwa bingwa. Tukatoa sare Meja Isamuhyo. Mbona unanielewa mpaka hivyo? Kwa hiyo sasa hivi na tukua hizi mechi za awali zote kanda ya ziwa tupate ushindi. Si umeelewa?
Yaani ikiwezekana Simba mzunguko wa raundi ya kwanza mechi zote ashinde.
Ashinde, si umeelewa? Ili hesabu ya jioni Unakuja kuhesabu kile ambacho umevuna. Mwaka jana kilichotokea ile mechi ya Mtibwa, watu wanahesabu si mechi ya Yanga, si mechi ya mimi, sisi hesabu. Ile mechi ya Mtibwa Meja Isamuhyo, Simba angekuwa ameshinda, Simba angekuwa bingwa. Mama, umenisoma mpaka hapo? Kwa hiyo sasa kinachotakiwa sasa hivi tustiki hizi mechi ya kanda za ziwa zote tufanyeje? Tushinde kwa namna yoyote. Kwa namna yoyote, kwa njia yoyote tushinde. Na hizi tukishinda, na juzi nimelaumu sana. Ile mechi ingebidi tupate point magoli matatu ili tuongoze ligi. Kwa sababu Yanga akishaanza kukaa pale juu kumshusha kazi.
Yanga
akikaa pale juu kumshusha shughuli.
Mbona mmeanza kujami mapema?
Sisi tunakueleza. Tena tunamshukuru sana nani kamfifisha. Huyu Singida kamfifisha Yanga kutoongoza ligi. Wewe hujaelewa vitu. Yaani Yanga ikaa pale juu inaunganisha moja kwa moja kwamba Yanga anaenda kuchukua ubingwa na ashuki. Kuna kipindi ilifika hatua anashuka kwa masaa. Sisi tunapanda kwa masaa, umeona tunapishana. Mwisho wa siku kaja akachukua ubingwa. Ndio michezo Yanga anavyopendaga ile goli moja. Ili sisi tukae pale, tukikaa pale ndio sasa tunapiga hesabu Simba bingwa. Ndio ule msemo unasema asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe sana, Simba bingwa. Kwa sababu sisi tumeivunja ile kauli yake yule jamaa. Ile kauli kwa hujaelewa ile.
Ipi?
Ile kauli katika ulimwengu wa roho ina nguvu kuliko unavyofikiria.
Ipi?
Hapo watu wakawa wanacheka. Na imeenda miaka hii na Yanga amechukua miaka 4 ubingwa.
Hii Yanga bingwa.
Wewe jamaa unajua ile Hoja nielewa.
Mitano.
Ule ulikuwa ni ufunguo. Mtu anakuja tu eti vipaza sauti vimejaa, hataki kuongea maneno mengi. Wewe hujajua sababu ni nini? Anasimama tu. Ehe, kapa vipaza sauti. Watu wanasema, ah, JSM huyo anakuja. Haya, anapewa vipaza sauti. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Yanga bingwa anaondoka. Watu wanacheka, wanaona kawaida. Kumbe ulikuwa ufunguo ule. Sasa na mimi ufunguo nimeshauona. Sasa hivi na mimi nasema asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe, Simba bingwa. Bwana unanielewa mpaka hivyo? Ukishasema hivyo umevunja hiyo ya kule. Sasa tulikuwa tunacheka, kumbe wenzetu ndio rekodi ya kuchukua ubingwa. Unacheka. Unacheka. Na ndio maana kuna viongozi wa Yanga wamenipigia simu, sasa mchungaji, hiyo iache, kwamba si iache ngo. Wanajua password ilikuwa wapi. Hivi unajua kugombania ubingwa ni vita eh? Unajua kugombania ubingwa ni vita. Vita ikoje? Unaweza kuwa na timu nzuri na ubingwa usibebe. Katika kipindi ambayo Yanga alikuwa na timu mbovu mwaka jana, lakini ubingwa walibeba. Mipango. Ni mipango.
Mipango.
Sasa mimi kilichonileta leo special kabisa. Mimi na stiki sasa hivi na mambo ya Simba ili Simba achukue ubingwa. Full stop.
Wewe una stiki?
Sasa kuna pazia lipo la watu wa malumbano, mimi nimewaachia huko. Wagombane wenyewe. Huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, huyu amtaki huyu, huyu anamtaka. Mimi siko kule. Mimi pazia langu limegawanyika kacha.
Watu walikuwa wanasema X Factor.
Ndio hayo maneno yenu mnasema nyinyi hayo. Mimi ninachoangalia sasa hivi nataka Simba atachukuaje ubingwa. Haya mambo ya huko migogoro yao nimewafungia pazia na funguo nchwa. Wananiuliza mchungaji, nikamwambia endelee na shughuli yenu huko mtajua nyinyi wenyewe. Mara huyu amsema huyu anataka kumpiga mwenzake, huyu anamsema kiongozi mzuri, huyu mbaya. Wanageukana, huyu anaenda huko anarudi. Pazia nililoweka huko anifikii. Wenyewe Nimewekea ukuta wa Yeriko huko wagombane wenyewe, mimi sipo.
Ukuta wa Yeriko.
Mimi naangalia Simba, je, kesho napata pointi 3? Ndio ninachohangaika nacho. Hivi unajua jana usiku sikulala. Naiombea Simba.
Mimi kuna kitu ulikuwa unazungumza hapa. Ulikuwa unasema Yanga Afrika akikaa pale juu
kushuka kazi. Na inawezekana fomu kapishana kwa masaa afu mwisho siku moja kuchukua ubingwa. Sasa hii timing ngoja nielewa. Ngoja kueleza.
Mimi naelewa vizuri hiyo timing.
Huyu Singida kituo cha kuongoza ligi pale. Sisi kwetu ni nafuu. Sasa kesho tujikaze. Tupate goli hizi 3 au 2. Ili Yanga kesho kutwa apate goli moja ili tuongoze ligi. Tukiongoza ligi kuna rebate mimi nitaiweka Simba mpaka anachukua ubingwa ashuki. Ile Yanga akipanda. Kaka. Ukitaka kumshusha masaa baadaye anarudi mwenyewe. Hapo baadaye anakuambia kila mtu ashinde mechi zake. Sasa najua mwisho wa siku yeye anakwenda kuchukua ubingwa. Sasa timing hiyo inabidi tuifanye sisi wana Simba. Kwamba pale juu sasa hivi kesho tuhakikishe Simba anashinda kwa njia yoyote, kwa design yoyote. Hivi mimi naondoka jioni leo. Mimi mpaka leo jioni naenda Mwanza, unajua shughuli sio ndogo. Kuhakikisha Simba anashinda. Sipandi basi. Kwa taarifa yako sipandi basi, napanda ndege.
Ila akikaa
Sikiliza hiyo eneo. Sipandi basi, napanda ndege. Naenda wapi? Mwanza kuhakikisha Simba anashinda. Ubingwa mwaka huu tunautaka kwa mali, kwa design yoyote. Tuna migogoro, hatuna migogoro. Simba lazima achukue ubingwa mwaka huu. Sasa tusipochukua ubingwa atachukua mwaka gani?
X Factor amerudi na ameanza kazi rasmi, mazoezi jana
Mimi nikueleze kitu kimoja ambacho hujajua.
Mmemuona X Factor lakini?
Simba Sports Club.
X Factor ya Yanga Afrika mmeiona?
Mambo achana nayo bwana. Mimi sasa hivi siangalia mambo ya watu, mimi naangalia Simba ujue. Haya mambo ya watu wanatupoteza. Hii milio kwa mingi Mbwa lazima apotee.
Jibril Sillah naye pia kule ameanza mazoezi.
Nasema hivi, watajua wenyewe. Mimi ninachojua Dumbia kesho atupie. Umeona bana? Ninachojua Kibisawala kama kawaida yake, kwa sababu mfumo wa mwalimu wa Simba uko hivi. Hautaki sana striker. Unajua mwalimu anamlazimisha sana striker, yeye mfumo wake hautaki striker. Unaona, nisikilize niangalie huku.
Nakusikiliza vizuri alafu angalia kamera sasa.
Mpira siku zote unaanzia kwa Kasali. Kasali sikaumia.
Ile few moment later ikiwa na kukumba.
Mbona inalazimisha sana hiyo nani huko? Mimi nazungumza, mimi naangazia mfumo wa Simba, wa mwalimu wa Simba.
Angalia kamera pale. Sawa.
Si umeelewa?
Nakuelewa vizuri hapo.
Umeona? Pale katikati pale. Umeona bwana? Pale katikati pale. Mpira ukishatua, ule unahamishwa ule unaingia katikati. Chama si hayupo. Wewe unanielewa lakini wewe.
Kuelewa vizuri.
Unapewa kwa Libasa, Libasa anarudisha tena katikati. Huku anapeleka nani? Ana dash kama anampelekea nani ujue? Kibisawala, Kibisawala apelekewi. Yaani Chama bado anahangaika nao katikati. Alafu ule unatangulizwa yule. Atakaye wao ndio anafunga. Ndio mfumo wa Simba. Simba huhitaji sana hata striker. Mfumo ule hata mwaka jana muangalie. Mechi nyingi sana Simba ameshinda bila striker. Mfumo wake mwalimu anaupenda sana huo bila kutumia striker. Kwa hiyo sisi tunataka kesho, mechi ya kesho, Dumbia Mungu amsaidie, na mimi jana nimemwombea kwa Mungu. Kesho apate hata goli moja ili nuksi zitoke.
Kumbe anaruhusu.
Si watu wanaonekana kama nuksi. Hivi wewe uko wapi eti mtu anakuambia eti yule sio striker. Yule sio striker, mechi amecheza hii ya ligi kuu, mechi hii, hizi zingine bonaza, lakini wanamlazimisha eti yule sio striker. Bwana wewe unielewi.
Nakuelewa.
Yule bwana amekuja kwa ajili ya klabu bingwa, amekuja kwa ajili ya NBC, ligi ya Tanzania.
Kwa hiyo mnaamini nyewe yule ni striker. Wana Simba.
Wewe ndugu yangu unaongea vitu gani rafiki yangu? Hakuna striker kama yule, na watu wataimba sana, watamuimba sana yule. Na yule bwana itafikia toto atapiga magoti, watakuwa wanamuomba kwamba tusamee Dumbia, tulikusema vibaya. Kwa sababu gani? Yule bwana mechi yake ya kwanza si juzi.
Kagongesha mwamba.
Bwana huko mbona unajua. Na ukiona striker anagongesha mwamba, huyo striker. Maana yake ni target ya kuingiza tu. Ndio maana kocha anakuulizaje?
Shalulile anashinda kule.
Jamaa anakuambiaje? Ah, sasa striker gani afu yangu hata mwamba ugongeshi? Yule bwana kwanza alichop ule mpira. Wewe angalia jamaa bwana ulimuona yule bwana ana mahesabu, alichopu ule chop.
Alichokoa.
Simeelewa? Isipokuwa bahati ukagonga na kile kichwa ilikuwa goli. Yule bwana ni target tu, yule atafunga sana na watu watamuimba sana. Ni muda tu, na kuanzia kesho Mungu atamsaidia ataanza kushinda magoli.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili kwa upande wangu, alafu pia nifunge mjadala kwenye hili ambalo tulikuwa tukilizungumza kwa leo. Wale wanaogombana, nini haswa unawaambia haswa kwa ajili ya faida ya Simba Sports Club? Sio kwa ajili yao binafsi na matakwa yao, kwa ajili ya Simba Sports Club. Ile neno nguvu moja ambayo wameitoa sasa na kila mmoja anaanza kuleta zile sintofahamu, nini haswa ambacho unawaambia?
Mimi nilitegemea jana wao wako ndani mpaka mida hii.
Ulitegemea ndani wapi?
Wako ndani mpaka mida hii. Nashangaa wako huru.
Ndani wapi sasa?
Wako ndani polisi. Sasa nashangaa mpaka sasa wako huru. Mimi ndo napocheka mimi hapo. Mimi ndo napocheka hapo. Wale mimi nilistahili mpaka mida hii wako ndani wanapelekewa chai asubuhi ya leo. Nashangaa wako huru.
Kwa hiyo wewe unauomba uongozi wa Simba?
Mimi maono wangu. Mimi nitegemea mpaka sasa hivi wako kwenye nondo. Kwa sababu gani? Nashangaa eti mpaka sasa hivi eti wanapumulia nje. Sijui kuna vigezo gani vinatumika. Unanielewa mpaka hivyo?
Nakuelewa vizuri.
Kwa kifupi tu mingi kwa ndo mimi.
Yaani wewe ungekuwa kiongozi wa Simba.
Mpaka mida hii mimi ni wako kwenye nondo. Umeona bana? Na leo Juma kesho kutwa napeleka mahakamani. Kwa sababu gani? Nikueleze kitu. Nikueleze kitu. Simba Sports Club ina misingi yake. Umeona ina misingi? Sitaki kuingia sana huko, lakini leo tu kwa kifupi. Nashangaa kwa nini wanapumulia nje mpaka mida hii. Mimi
Wakati nyinyi mlifanya mlikuwa
haya achana nayo. Mimi nasema hivi, mimi ningetamani sasa hivi jamaa wako ndani. Mimi nashangaa tu wako nje. Sijajua kigezo gani kimetumika.
ulitamani watu wanaenda kuripoti sasa hivi.
Inawezekana vigezo viko tofauti. Yaani mimi nitegemea sasa hivi jamaa wako ndani. Na mimi wangenipa mamlaka tu ya muda. Unajua mimi ngoja nikupe kitu kimoja utembee nacho.
Nipe hiyo elimu ndugu yangu.
Niliwaambia kama kuna mtu mmoja hata gombea mwaka kesho uongozi, mimi nagombea wenyekiti. Jamaa akacheka. Unajua kwa nini amecheka? Wanataka hivi mtu anayegombea uongozi awe na vogi imesimama pale. Fikra za watu ambazo zimekuwa finyu. Na ukishaona watu wa design hiyo ujue huna watu tena. Yaani wanategemea mali ndio iwaongoze. Ni kama mimi nitakuja kugombea uongozi na mimi ningeongoza, ningepewa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kwanza mbona hata hao wangebaki wachache tu wa machawa. Wao wanatumia katiba ile ile kuwaweka watu ndani. Katiba ile ile.
Hawa nani?
Kipaza sauti polisi unaye ndani. Kibali alichokupa nani?
Hawa nani?
Eti hao nimezungumza utazungumzia kwa mahakamani.
Yaani wanakuambia hivi wangebaki mtu huyu mmoja peke yake. Sasa hivi kila mtu akiamka amekula makande ameshiba, aondoke mtu fulani. Mtu fulani hafai. Haya haya. Mwingine naye sikagombana na mke wake, asina hoja kumalizia kwa viongozi. What for? Hii ni klabu ni nini? Kamata sukuma ndani huko akae. Wanawacha nini wanapumua? Wanatuharibia klabu. Na wasilogo wakanipa mwenyekiti, nakwambia. Wasije wakachanganya wakanipa uongozi, watakwenda na maji. Mpaka sasa hivi nusu ya vijana wangu wamebaki uraiani. Kweli mnakwambia. Wewe mtu akiamka tu asubuhi, sio kagombana na mke wake na watoto. Kiongozi mpumbavu. Ha! Haya na huyu mwingine anaamka anambia huyu wa jezi mkataba umeshindika. Hawajui mtu kaweka mabilioni ya shilingi. Nani Biblia inasemeje? Mheshimu mamlaka zilizowekwa. Ama unaitaka uipendi lakini imewekwa na Mungu. Wewe hujanielewa mpaka hiyo. Mamlaka yote umeona imesimama, Mungu ndo kaiweka. Mwanadamu hana uwezo wa kuweka mamlaka.
Sema hii ni mali ya nani? Ya Kaisari. Ya Kaisari.
Mpaka hivyo. Sasa leo hii mamlaka imewekwa na Mungu, wewe unaikataa. Sielewa? Ikatae kwa hoja, sio kutukana watu. Mtu anafikia tu mpaka anatukana viongozi, haileti picha nzuri. Sielewa? Na mimi nashauri viongozi wa Simba, jaribuni kuweka hata watu ndani kadhaa, wengine wajifunze. Kama wale wajana wale, unasukuma wote wale. Tupa ndani na sio kutupa ndani tu. Ukitupa ndani unawapa na kesi, watembee nayo. Kwa sababu inawezekana watu wanatuharibia klabu. Sisi tuna mechi ngumu ya kesho. Si umeelewa? Mechi ngumu ya kutafuta point 3. Mtu leo anaibuka tu, kala maharage sio kavimbirwa, anaanza kusema kiongozi fulani mpumbavu, hafai. Ha! Hiyo nguvu unaipata wapi? Kwa hiyo mimi nasema, mimi nashangaa wako uraiani, sijajua sheria zinasemeje. Umeona bana, mimi nilitegemea sasa hivi wako ndani wote wale. Sasa hivi wameenda kunywa chai, unapeleka chai, kesho mahakamani. Ndio mimi nitamani iwe hivyo. Ile cha ajabu wanapumua mpaka sasa hivi. Sijui lakini inawezekana wako ndani, huwezi kujua.
Shukrani sana.
Asante sana.
Chapesa.